السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kwenye majlis au majalis za kutaja sifati nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, katika sifa alizokuwa nazo za umbile lake, vile vile sifa za tabia yake, kama namna tutaona kwenye hadithi ambazo tutakazozielezea biidhnillah. Na leo vile vile biidhnillah tukiendelea kwenye dhikri hadhihi sifat allati tamayyaza biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. ولهذا قال المصنف رحمه الله: وعن أنس قال: دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عندنا، فعرق، وجاءت أمي بقارورة فجعلت تسلت العرق فيها، فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أم سليم، ما هذا الذي تصنعينه؟ قالت: هذا عرقك نجعله في طيبنا وهو أطيب من الطيب. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Anas kama fi sahihain nasema aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu. Mtume alikuwa na tabia ya kwenda saa zote kwa Ummu Sulaim. Faqala indana, Mtume sema, Mtume Anas asema Mtume alipokuja akalala, yani wakati wa mchana, qailula. Faqala indana, ay fanama nauma alqailula indana, aliingia wakati wa mchana akalala, Mtume akajipumzisha. Wajaat ummi biqarurati, anasema mamangu akaja ambaye ni Ummu Sulaim ambeba chupa qarura, faja'alat taslutu al'araqa fiha, akawa anachukua lile jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akitoka na jasho nyingi. Fakanat Ummu Salama tasluku al'araq, yani tamsah al'araq thumma taj'al fi qarura, kama kitambara fulani akawa anaweka kwenye ile sehemu ya jasho, alafu akichukua kikamua kwenye chupa. Kwenye hii hali ambayo alikuwa akifanya Ummu Sulaim, fastaiqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mara Mtume akaamka. Akiamka akaona Ummu Sulaim yafanya hii kazi ya kuchukua jasho lake. Faqala Ummu Sulaim, yani ya Ummu Sulaim, ma hadha alladhi tasna'ina, ni lipi hili jambo gani ambalo walifanya? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha arakuka, ambaye hili jasho lako, naj'aluhu fi tibina, tunaweza tukalichanganya na yale mafuta mazuri au perfume tulizo nazo, wa huwa atyabu min at-tib, na jasho lako lanukia vizuri hata kuliko perfume yote, kama tulivyotaja hapo nyuma. Mtume jasho lake lilikuwa likinukia hata zaidi ya miski, yani lilikuwa na harufu nzuri hata kuliko harufu ya miski. Lidha hadha hadith Umm Sulaim, hadithi ya Anas ibn Malik, kwa hiyo akichukua hili akilikusanya, na saa nyingine hata walikuwa wakichukua hata nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ajili ya istishfa, mtu ameshikwa na maradhi, saa nyingine wakimpelekea maji yaliyochanganywa na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume alikuwa na baraka, ili huenda pengine ikawa ni tiba ikamsaidia yule mgonjwa akapata nafuu kwenye Yale matatizo ambayo walionayo, kwa sababu hakuna kiumbe ambaye alikuwa na baraka dhatia, yani dhati yake ni baraka, yani baraka ziko kwenye mwili wake, isipokuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo hakuna. Leo watu watasikia huyu ana baraka fulani, huyu ana baraka, lakini albaraka min Allah subhanahu wa ta'ala. Na saa nyingine Allah hujalia baraka fi thawab la fi dhati shay, sio kitu kenyewe, lakini kile utakachokifanya kikawa kinakupa thawabu. Kama mfano Kaaba, hakuna baraka ya mtu ambaye ameipata akishika nini Alkaaba. Utaona saa nyingine wanaenda haji, umra, wang'ang'ana, pigana, mtu sukume huko peleke kule, kwamba nini mpaka nishike nipate baraka za Kaaba. Kaaba haina baraka, baraka yake ni thawabu ambazo itapata. Walidhalika min alkhata, ndio utaona wale mtu ameipata Kaaba basi anajigazagaza pale, anapeleka uso wake huku, anafuta na mikono yake akajipeleka kwenye sehemu ya mwili yake, watafuta nini? Kwamba pana baraka. Hakuna baraka yoyote pale. Baraka ya pale ni thawabu ambazo utakazopata kwa ile ibada ambayo imewekwa na sehemu maalum. Ndio sheria ambayo imeruhusu kwenye Kaaba ni ibada mtu kufanya kushika, inahesabiwa umefanya ibada, bali sunna. Wadhalika fi hajar al-aswad alistilam, mtu ashike abusu. Umeambiwa hata ikiwa labda huwezi kuifikia kwa sababu ya msongamano, tosheka na ishara na ruknu al-yamani. Hizi sehemu mbili peke yake, lakini zilobakia hakuna chochote ambaye mtu atapata thawabu labda akaenda kuishika Kaaba. La, al-ajr imma mtu ashike hajar al-aswad au ruknu al-yamani. Ruknu al-yamani ni ile ambayo inaelekeana na hajar al-aswad upande mmoja, mfano ruknu al-yamani, hajar al-aswad. Hizi mbili huko zinaitwa rukni mbili za Ashamiyin kwa sababu zimeelekea upande wa Sham. Lidha hadha huwa hadith Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala. Na leo hakuna athar ya chochote katika sehemu ya vitu alizokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuseme leo ziko, hakuna. Leo utasikia baadhi ya watu wanaonyesha viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema viatu vya Mtume mpaka leo viko, yani baadhi ya vikoi vya Mtume mpaka leo viko, lakini sahihi hakuna chochote ambacho kwamba leo kimebakia. ولهذا كما قال الإمام الشيخ الألباني رحمة الله عليه aliposema نحن نعلم أن آثار النبي صلى الله عليه وسلم من ثياب أو شعر أو فضلات قد فقدت، ليس بإمكان أحد إثبات وجود شيء منها على وجه القطع واليقين. Asema Sheikh Al-Albani, sisi tunajua kwa athari za Mtume, nguo zake, viatu vyake, nywele zake, min thiyabin au sha'r, yani nguo au nywele, au fadalat qad fuqidat, asema hizi vitu viliisha, zilikosekaniwa, leo hamna kabisa. Laysa biimkani ahad, haimkiniki kwa yote, yani haiwezekani kwa yote, ithbatu wujudi shay'in minha ala wajhi alqat' wal yaqin. Leo mtu aseme hii nguo ya Mtume mpaka leo ikasema haiwezekani, akawa na yakini kwenye hili, bali hizi vitu vilisha, iwe ni nguo, iwe ni nywele, hata pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pete ya Mtume ilikuwa ikiround, alipokufa yeye ilienda kwa Abubakar, Abubakar alipokufa Umar ndiye akaivaa, Umar alipokufa akaichukua Uthman, na pete ilipotea ikiwa kwa Uthman, ikaingia kwenye kisima Bi'r Aris, wakaitafuta hiyo pete lam yajidu, hawakuipata. Kwa hiyo hakuna mtu aje aseme kwa leo bado katika vitu vya Mtume sallam nguo zake viko, hata baadhi ya nywele zake viko. Hadha ghairu sahih kama dhakara الشيخ الألباني رحمه الله. وقال الشيخ صالح الفوزان حفظه الله، أسمى لم يبق من آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء لا من ملابسه ولا من شعره عليه الصلاة والسلام. Leo hapajabakia chochote katika athari za Mtume, si nguo, si nywele, si chochote, kama qala hafidhahu Allah. Thumma qala anna alqawla inna hunaka shay'un min sha'rihi khurafat.
Asema wale wanaosema mpaka leo kunayo sehemu za nywele za Mtume zimbakia, asema haya ni mambo ya khurafat, haya na asili. Na khurafat maana yake ni vitu ambazo zikizungumzwa haziendani na kukubali na akili. Naam. Thumma qala rahimahullah, wa fi hadithi Ummi Ma'bad المشهور لما مر بها النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة هو وأبو بكر ومولاه ودليلهم، وجاء زوجها فقال صفيه لي يا أم معبد، فقالت رأيت رجلا ظاهر الوضاءة حلو المنطق فصل لا نذر ولا هذر، كأن منطقه خرزات نظم يتحدرنه. Kwenye hadithi ya Umm Ma'bad, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akigura, alimpitia huyu mwanamke ambaye ilikuwa akijulikana Umm Ma'bad, kutoka Makka kwenda Madina, akaingia kwenye hadika yake, bustani yake, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko yeye na Abu Bakar na maula, yani maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mtumwa wake, kamwacha huru, na alikuwa na dalilu anayeongoza njia ya kwenda Madina. Hawa watu wanne wakashukia kwa Umm Ma'bad, wakaomba maziwa ya mbuzi angalau na wao wanywe. Wakaambiwa hakuna mbuzi ambaye mwenye maziwa. Kaonekana kuna mbuzi mmoja amekauka. Mtume akaenda kwake, akampapasa kwenye ziwa lake, ziwa likajaa maziwa. Mtume akakamua, akanywa yeye, akanywa Abubakar, akanywa huyo pamoja naye alikuwa naye na maula, na maziwa yakabakia, wakamwachia Umm Ma'bad. وهذا من بركة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه معجزات من معجزات تكثير الطعام القليل. Mtume alikuwa chakula kidogo kikabadilika kikawa kingi, na kila mmoja akashiba, akala akashiba, na watu wakakiacha. Kadhalika khuruju alma min asabi', kutoka maji kwenye vidole hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vidole watoa maji hivi, masahaba wamebana na kiu, wakanywa wao mpaka kiu yao walikuwa nayo ikaondokea. Wa ghairi dhalika min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, kama namna anavyotaja ulama wa sira. Sasa Mtume alipopita kwa Umm Ma'bad, alipokuja mumewe Umm Ma'bad akamwelezea kuwa amekuja watu fulani kwa hivi na hivi, lakini akamwambia sifihi li ya Umm Ma'bad, hebu huyu Muhammad nisifie, yani amekaa kwenye hali gani, yani shakli yake, mwili wake kwa vipi. Faqalat ra'aytuhu rajulan dhahira alwadhaa, akamwambia nimemwona akiwa dhahira alwadhaa, yani dhahira alhusn, akiwa na uzuri wa kung'ara, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halwa almantiq, yani adhbu almantiq, maneno yake akizungumza maneno mazuri wataka usikilize tu. Thumma qalat radiyallahu anha faslun la nadhrun wala hadhr. Faslun yani kalamu sallam faslan, yani sio maneno yake ni kidogo wala sio msemaji sana, yani sio kwa mkimya hazungumzi kitu, yozungumza lakini sio kuzungumza sana, wala hakuwa na kathir alkalam, tukuzungumza saa zote, yani hajui kunyamaza, yeye mdomo tu haukai kimya, kwa sababu kuzungumza sana inapelekea ila saqatat, kuteleza, kuzungumza ambao yasiokuwa ya sawa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala basi aseme yale ambayo yalikuwa mazuri au anyamaze kimya, akiwa hana la kusema zuri. Walihadha qala la nadhrun wala hadhr, yani si mtate wa maneno wala sio mwingi wa maneno, yani katikati, hazungumze sana alayhi salatu wassalam, sio kwa liajzi. Saa nyingine mtu anashindwa kuzungumza kwa sababu ajz al-ajz, akitaka kuzungumza ana kama kigumizi, hawezi kuzungumza, anapata tabu. Hata akizungumza maneno yake yanakuwa ni kidogo, kwa sababu lihadha al-ay alladhi yamna'uhu min al-kalam. Mtume hakuwa hivyo, alikuwa anaweza kuzungumza, lakini alikuwa akijipamba mara nyingi na kuwa na samt alayhi salatu wassalam. Bal kathara al-kalam Kuzungumza sana hili ni jambo limekatazwa katika yale ambao waona hayana faida yatakayokuletea wewe. Lidha qala la nadhrun wala hadhr. Thumma qala qalat kaanna mantiqahu harazatun nadhmin yatahaddarna, yani mazungumzo ya Mtume sallam akizungumza ni kama mfano kharazat, tunda za lulu ambazo zinazoteremka, yani kama mfano kharazat, tunda zile za lulu, vile lulu linavyong'aa. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza ayafananisha kama mfano kharazati nadhmin yatahaddarna, yani viliyowekwa kwa mpangilio kwenye ule uzungumzaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi anapozungumza, yani anaelezea ni namna maneno yake yanavyofuatana na namna yanavyokuwa kwenye mpangilio, kama mfano wa tunda zile zilivyopangwa. Angalia kama mfano ile misbah tasbih, tunda zile zilivyokaa, kaanna mantiqahu kharazat. Walmurad yani habatu al-lu'lu, kama mfano haba za lulu. Lulu inafanyaje? Inang'ara. Yana maneno ya Mtume yalivyokuwa mazuri na mpangilio yasifiwa kwenye namna hiyo maneno yake alayhi salatu wassalam. Thumma qala rahimahullah, wa rawa Abu Zur'a عن محمد بن عمار بن ياسر قالت قلت للربيع بنت معوذ بن عفراء صفي لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asema tulimwambia huyu Rabi' binti Muawidh ibn Afra, hebu tusifie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa yuko vipi? Faqalat ya bunayya law ra'aytahu ra'aita ash-shamsa tali'atan, au law ungebahatika kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ungedhani ni jua limefanyaje, limechomoza. Yani lao ungemuona kwa huu ndivyo Mtume alivyo, basi ungeona labda ni jua limechomoza, namna anavyokuwa jua likitoka wakati asubuhi linang'ara. Na ndio anafananisha Mtume sallam na hali sema, lao raaitahu la raaita shamsan tali'atan, utaona kama ni jua ambalo limetomoza kulingana na hali ambayo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alhadith yani dha'afahu jamaa min ahli alilm, ila hii hadith hii dhaif kwenye sanad yake fihi dha'fun tafarrada bihi Abdullah ibn Musa at-Taymi wa huwa saduq kathir al-khata, lidha hadith dhaif. ثم قال رحمه الله: وفي الصحيحين عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس، وكان أجود الناس، وكان أشجع الناس، ولقد فزع أهل المدينة ذات ليلة فانطلق ناس قبل الصوت. Asema Anas wa Mtume sallam alikuwa ni mzuri wa watu, umbile, tabia. Wa kana ajwada an-nas, alikuwa ni mtoaji sana, Mtume alikuwa ni mkarimu. Wa kana ashja'a an-nas, Mtume alikuwa ni shujaa. Yani katika masahaba Mtume sallam yeye anahesabiwa ni ashja'a an-nas, shujaa kuliko ni watu wowote. Wa min alamati shajaatihi, alama ya kuonyesha Mtume alikuwa ni shujaa kwenye hadithi asema laqad fazia ahlu almadinati dhata layla, watu wa Madina walikuja kupatwa na hofu kwenye usiku fulani katika mausiku. Walisikia sauti ambayo sio ya kawaida, sauti ile ikawatisha, ikawatia hofu kwenye mioyo yao. Ikabidi watu wa Madina usiku watoke ili kuifuatilia hiyo sauti, kutaka kujua ni sauti gani na imetokea upande gani. Fatalaqahum fantalaka nasun qibala saut, watu wa Madina wakatoka usiku wanaenda kuangalia hiyo sauti, ya sauti gani. Fatalaqahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raji'an waqad sabaqahum ila sauti, wakakutana na Mtume sallam, Mtume ndio yafanyaje, yuwarudi.
Antoka mapema yeye, aliposikia sauti hakubaki. Huyo Mtume akatoka peke yake, akachukua farasi wa Talha, farasi wa Abi Talha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda akaelekea, akachukua upanga wake, hakumwamsha yoyote katika sahaba. Kharaja huwa wahda, yeye peke yake, na hii ni alama ya kuonyesha ushujaa wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika qala fatalaqahum rasulullahi raji'an, Mtume akakutana na wao, yeye warudi wao waenda. Wakad sabaqahum ila sauti, Mtume tayari ashawatangulia kitambo, yeye kwenda kutaka kujua hiyo sauti gani. Wakad istabra alkhabara, akamwambia regeni, regeni, hakuna lolote, kweli na amani. Yani wao walitoka, Mtume ndio yuarudi, ameenda yeye mbele mapema, na hakumwambia sahaba yote inuka twende pamoja tukaangalia. Leo kana shujaa, Mtume alikuwa ni shujaa, awambie regeni, nishaenda nishahakikisha hakuna shida yote wala hofu, regeni sasa nyumbani mwenu. Wa huwa ala farasin li Abi Talha uryin fi unuqihi sayf, Mtume alimpanda farasi wa Abi Talha uryin, bila ile kiti yake ya kukalia, kwa sababu saa nyingine farasi bila ile huwezi ukatulia. Farasi akikimbia unaweza ukateleza ukaanguka. Ile ambayo wanaita sorti, unapanda alafu na mguu unafanyaje? Unavisha kwenye ile sehemu ya kamba au chuma ile ambayo imewekwa ili yule mpandaji amakinike kwenye farasi asianguke. Lakini Mtume alimpanda yule farasi bila ya kitu juu, bila ya kuweka kitu, akapanda hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi unuqihi sayf, akiwa na kwenye shingo yake ameweka upanga wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqul lan tura'u, yani hakutokuwa na hofu yoyote. Waqala, asema Anas, wajadnahu bahran wa kana alfarasu qabla dhalika bati'an, tukampata huyo farasi wa Abu Talha anapokimbia ni kama mfano bahari, yani sari' aljari thumma qawi, anatembea kwa kasi na akiwa na nguvu yule farasi. Asema na kabla ya hapo huyu farasi yenyewe ilikuwa ni bati'an, akarudi akiwa yujari. Lidha kana alfaras qabla dhalika bati'an fa'ada la yujara, wa kana farasan yubatta'u, alikuwa akiitwa bati kwa sababu kwenye kutembea kwake ni mtu, ni farasi ambaye anatembea pole pole, hana mwendo wa kutembea. Yani hata kwenye kawaida wanyama, hata farasi ndio farasi yatembea, huyo utembei, punda hivyo hivyo. Lakini huyu farasi asili yake kana bati bati, yani hana mwendo wa kasi wa kutembea. Lakini siku hiyo ambayo alipochukuliwa na Mtume sallam akitembea kwa kasi, asema kaannahu bahran, kama mfano bahari inapotembea, na nguvu alizokuwa nazo ile farasi. Kama ذكر في هذا الحديث في بيان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان شجاعا، Mtume alikuwa ni shujaa radhiallahu ta'ala anhu, hakuwa na hofu wala hakuwa ni mwoga alayhi salatu wassalam. كذلك من صفاته النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير. Mtume alikuwa akikimbilia kufanya kheri zaidi kwa kirimu watu, na anakimbilia kheri zaidi kwenye masiku kama haya ya Ramadhani, yani kheri anakithirisha zaidi, na anakithirisha wakati anapokuwa amekutana na Jibril, kwa sababu Mtume alikuwa akipambana na Jibril kila usiku wa Ramadhani. Mtume akisoma Qur'an, Jibril anamsikiliza. Kana ya'rif al-Qur'an ala Jibril. Faqala Ibn Abbas, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala Rasulullah sallam ajwadu bil khair min ar-rih al-mursala, bali ilikuwa ikionekania kwa Mtume sallam anakimbilia kheri zaidi kufanya hata kuliko na upepo vile unavyokimbia. Hii ni sifa katika akhlaq, katika tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa nazo kwenye maisha yake alayhi salatu wassalam. Qala vile vile rahimahullah, wa fi sahihain an al-Bara bin Azib, Qala kunna idha ihmarra al-ba'su nattaqi bihi wa inna ash-shujaa minna alladhi yuhadhi bihi. Asema Al-Bara ibn Azib, tukiwa kwenye vita, kunna idha ihmarra al-ba's ay idha ishtadda al-qital, vita vinapokuwa zimepamba moto, vimekuwa vikali, masahaba au Islam na makafiri, asema tulikuwa nattaqi bihi, tukienda kujikinga kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiye shujaa. Wa inna ash-shujaa minna alladhi yuhadhi, na yule ambaye shujaa katika sisi, katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliko yuhadhi nabii, akiwa ubavuni kwa nani? Ili apate moyo na hirs kupigana kwa kumwona Mtume sallam vile ushujaa wake ulivyokuwa. Bali Mtume sallam kana shajaatuhu madrabul mathal, yani unapigiwa mfano. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ni shujaa zaidi kama Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kadhalika min shajaatihi an Ali ibn Abi Talib qala lamma kana yawm Badr ittaqayna المشركين برسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أشد الناس بأسا وما كان أحد أقرب إلى العدو منه. Yani Ali yasema radhiallahu anhu, tulipokuwa kwenye vita vya Badr, ittaqaina almushrikina bi tulienda sisi kujihami kwa mtume na hawa makafiri. Asema wakana ashadda an-nasi ba'san, mtume ndiye alikuwa ni ashadda an-nasi qitalan, anapigana zaidi kwenye vita vya Badr. Wama kana ahadun aqraba ila al-aduwi minhu, na hakuwa mtu ambaye anayekuwa karibu na zaidi na adui, kumsongelea adui katika hawa Waislamu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa ana ikbali, anamsongelea, alikuwa hana hofu Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kama dhakara fi hadha alhadith. Kadhalika min sifati akhlaqihi, katika sifa za tabia hii ambayo imetangulia ni sifa za umbile lake, ushujaa aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika min sifati akhlaqi sallam, kama fi sahihaini hadithi Anas akisema, khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, sema nimemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10. Anas alienda akiwa mdogo, akakaa kwa Mtume tena miaka 10, anamtumikia Mtume kwenye mahitaji yake. Na hawa ni katika jumla ya masahaba ambao walikuwa ni huru, si watumwa, lakini waliojitolelea wao kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni Anas ibn Malik, Al-Bara ibn Azib, vile vile Abdullah ibn Mas'ud. Haula kulluhum kanu khudam lilnabii sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni watumishi wa Mtume, wanamtumikia Mtume. Na baadhi ya ulama asema famin huna yustafadu faida anna tullab alilm kadhalika an yakhdimu mashayikhahum wa asatidhatahum, pia wao pia wafaa yani kuwatumikia wale mashekhe zao. Wakisema Mtume sallam alikuwa na masahaba na masahaba wakawa wanawatumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwepo kwenye muda wa zamani mashekhe walikuwa wanafunzi wao ndio wanaowafanyia kazi. Zingine kuna kazi fulani wanafunzi ndio wanaenda wakaifanya ile kazi, mwalimu yeye ni kutoa maelekezo tu, ustadhi au shekh kwenye wakati ule, lakini sio zama hizi tulizo nazo. Huwezi ila yeye mwanafunzi aridhiki, lakini huwezi kumtuma sasa mtoto wa mtu, hebu fanya kazi hii fulani hapo, ila mzazi wake atakuja ishi kia moto, sikumleta kufanya kazi bwana, nimemleta hapa asome bwana, nami nalipa fees hapo ghairi dhalik. Lakini tofauti mambo yaliokuwa zamani na sasa hivi. Sema zamani, yani masheikh wa zamani waliokuweko ni muda ambao uliotangulia, walikuwa wale wanaosomesha wakijua thamani ya yule ambaye anayewasomesha, na tayari mtu kutumika na kumfanyia mwalimu yale ambayo mahitaji yake. Ana kitu kwenda sokoni, mtoto ndiye aende sokoni, kuna jambo fulani, yeye ndiye aseme mimi nitafanya hili jambo, wahakadha. Walidhalika kina Anas, kina Abdullah bin Mas'ud, kina Bara bin Azib, wao Walikuwa wakifanya hii kazi kama khuda, wakimtumikia Mtume kwenye mahitaji ambayo Mtume anahitaji kwenye maisha yake alayhi salatu wassalam. Ndio Anas asema Mtume hajawahi kuniambia kwa muda wa miaka 10, wallahi ma qala li uffi, hajaniambia neno uffi. Neno uffi ni neno ambalo mtu analitoa wakati ameghadhibika, amekasirika. Na hata Allah ametukataza tusiwaambie wazazi wetu neno uff, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usiwaambie neno uff dogo tu ambao mtu analitoa kwenye hali amfanyiwa jambo ambalo halikumridhisha au akasirishwa. Wala qala li li shay'in lima fa'alta kadha, wala Mtume hakuwahi kuniambia walichokifanya, mbona umefanya hivi, na wala nilichokiacha hakuniambia laiti ungefanya hivi. Yani Mtume sallam ma lama, hakumlaumu. Hadha alhadith inatufundisha yani husn muamala an-nabii sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi, yani namna Mtume alivyokuwa mafungamano yake, muamala yake yeye na masahaba wake. Anas ameishi na miaka 10, anasema hajawahi kunitolea maneno ya lawama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si maana alikuwa hakosi, labda pengine alikuwa akikosea na Anas radhiallahu anhu, lakini sisi pengine tunakuwa na uzito. Kuna baadhi ya watu kuamiliana nao ni tabu ngumu, hata biashara. Wanajua na biashara, bwana fulani usifanye naye biashara, bwana fulani tabia yake ni ngumu bwana, ana ukali saa zote bwana, hana tabia ya upole. Hata hawa ambao wao ni waajiri wa wenzao, wao ndio mabosi, wamewaajiri wenzao wafanye kazi zao, shughuli zao kwenye makampuni, kwenye maofisi, gari dhalik. Lazima huyo bosi atakiwa awe na huruma na yule ambaye alikuwa chini yake. Kama wewe unavyolipa pesa yako, na yeye pia anakufanyia kazi yako. Na sote kwenye dunia tunahitajiana. Aliye juu anamhitaji aliye chini, na huyo aliye chini pia anamhitaji yule aliye juu, kwa sababu kazi zake hawezi kuzifanyia ila apate watu awaajiri ili kazi zake ziende, biashara yake. Na huyo naye anahitaji atakayemwajiri ili angalau naye apate kusukuma maisha yake. Kwa hivyo sote tunahitajiana na sote tunatumikiana sisi kwa sisi, ingawa hatujui. Yule aliyetajiri anakuwa ni mtumwa kiupande wake, na huyo maskini ni mtumwa kiupande wake, kwa sababu yule anamhitaji huyu na huyu naye anamhitaji yule. Na ndio Allah akatuweka kwenye hali hii, kila mmoja awe na mahitaji kwa mwenzake. Yani nipate kazi kwa fulani, iwe sababu ya riziki yangu inapitia fulani kwa kazi yake ninamfanyia, na huyu naye vile vile anafaidika na kazi yako, naye pia riziki yake inaongezeka. Lakini hatakiwi yani bosi kuwa mkali. Saa nyingine utakuta hawa mabosi, Allah musta'an, yani anapomtefua yule ambaye ni mfanya kazi wake maneno makali na kumtukana, pengine anamtolea maneno, na huyu maskini pengine hata habari hana, akiwa labda hapa nikitoka atakosa riziki yangu, basi acha baki dhalili, adhalilishwe kwa sababu hii. Pamoja anayefanya si haki, yani toi matusi, yani mtukane mtu bila ya kujali kwa pengine kosa la kibinadamu akatokea, mtu anaweza kukosea akafanya jambo ambalo sivyo anavyotakiwa kulifanya, lakini pia atakiwe mtaratibu, iktidaan bin nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hata wafanyakazi wa nyumbani zingine wanapata tabu, uliomweka kazi nyumbani, anayekufulia, anayekuoshea nyumba, anayefanya kila shughuli ya nyumba, na ile kazi ina uzito wake. Na ukitaka kujua, sema acha mimi leo nijaribu hizi kazi za nyumba nifanye mimi, ambe hebu nachieni tu mimi hiyo siku moja tu jaribu, uangalie jasho litakavyominika, ndio utahisi kweli uzito wa huyu uliomwajiri, tabu anaopata. Pamoja kwa hata kuna baadhi ya shughuli yule uliomwajiri nyumbani, kuna lingine mfanyie, msaidie. Kuna wengine kisha kumweka basi huyo ndiye atafanya kila kitu. Kuna baadhi ya vitu ambazo kwamba wewe waweza kumsaidia, ni kama ni mama yuko nyumbani amsaidie pate fulani naye afanye. Lakini pengine utaona kwa hii pesa tunakulipa bwana si bure, lazima utumike ufanye yale ambayo yahitajika ndio upate pesa yako. La basi, lakini pia kuna ule Uislamu na ubinadamu. Hii kazi sio rahisi, pengine inahitaji upande fulani na yasaidiwe ugumu ambao mtu anaopitia kwenye haya.
وهكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لأنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. Kadhalika min sifatihi wa akhlaqi, Mtume katika tabia zake ilikuwa na tabia akiombwa hajui kunyima, hajui kusema sina, anacho Mtume atatoa. ولهذا كما جاء في الصحيحين من حديث جابر بن عبد الله قال ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا فقال لا. Sema haijawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa akaomba kitu anachoweza kumfanyia yule mwenzake akasema la. La yantiqu birradd idha su'ila, Mtume hajui kusema la wakati anapoomba alayhi salatu wassalam, bali alikuwa akitoa kwa kiasi ambacho yeye anacho, vile ana uwezo wake ndio alivyokuwa akitoa alayhi salatu wassalam. Wa idha su'ila ma la yaqdir ala i'ta'ihi sakat, na anapoomba asitoweza kupeana Mtume alikuwa akinyamaza au akitoa udhur, lakini alikuwa hajui kumregesha aliyeomba. Liannahu kana alayhi salatu wassalam lahu sifatu aljud, sifatu alkaram, alikuwa na sifa ya kutoa. Ndio hata hadithi ya Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, alipokuja mwanamke na ile nguo yake ya burda, akamwambia Mtume sallallahu, akamwambia masahaba, mwajua ni nguo gani hii? Akamwambia hadhihi burda, ni nguo ambayo ni burda mansuju fi nahiyatiha, yani kwenye pambizoni mwake imefumwa, yani ina mishono fulani. Ule mwanamke akaja nayo kutoka kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, chukua hii kasautukaha, mimi nimekuja kupe wewe uvae hii nguo. Na ndio mmoja katika masahaba alipomwona Mtume amevaa kwenye sehemu yake chini kama kikoi, akamwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, uksuniha, hii nguo nipa mimi nivae. Yeye Mtume kapewa, naye akamwambia nipe mimi. Mtume akakaa, kisha akaingia nyumbani kwake akaikunja akamletea. Masahaba wakamwambia huyo mwenzao, ma ahsanta, hujafanya vizuri, kad alimta anna Rasul sallam la yaruddu saila, wewe wajua kwa Mtume hamregeshi anayemuomba, nawe hujafanya vizuri, Mtume atakupa nguo. Akamwambia, wallahi inni ma sa'altuhu illa liyakuna kafanan li yawma amut, ama mimi sijamuomba nguo nivae, nimemuomba anipe mimi angalau niiweke iwe ndiyo sanda yangu, ile siku atafanyaje, takufa nikafaniwa na nguo. Na Mtume akampa, na kweli akafa, na ile ile nguo ndio alifanya aliyokafaniwa nayo aliyomwomba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika min sifati akhlaqihi aljudi, katika sifa za Mtume kutoa, kama hadithi fi sahihain, hadithi ya Anas ibn Malik asema, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an illa a'ta, Mtume hajawahi kuombwa kitu ila hupeana akiwa nacho, hajui kusema la. Asema Anas, fajaahu rajulun, Mtume alijiliwa na mtu akiwa uko nje ya Maka, faatahu ghanaman baina jabalain, akampa Mtume sallam mbuzi kwenye sehemu ambayo iko baina ya majabali mawili. Na mbuzi hapa si mmoja, ghanaman hii wenye lugha wanaita ni ismul jami', la mufrada lahu min lafdhi, haina moja yake. Tukisema ghanam au alghanam haimaanishi mbuzi mmoja, yamaanisha mbuzi wingi. Na Mtume sallam asema Anas, fa'atahu ghanaman, hakumpa mbuzi mmoja, mlima wa mbuzi amechukua, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akifuga baadhi ya wanyama, mbuzi. Mtume alikuwa na mbuzi tafika 100. Mtume alikuwa na ngamia kadhaa. Mtume alikuwa hata na kuku pia, anafuga kuku. Alikuwa na baghala. Baghala ni yule mnyama ambaye anayezalikana baina ya farasi na punda. Punda akimpanda farasi, ile mbegu ikizalika inaitwa baghala, haitwi farasi wala haitwi punda, ule mnyama anaitwa baghala. Katika jumla ya wanyama Mtume ambaye alikuwa nao isipokuwa ng'ombe. Mtume hakuwa na ng'ombe, lakini alikuwa na ngamia, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kuku.
Alikuwa na punda na punda wake maarufu, na alikuwa na baghala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa huyu bwana akapewa mbuzi, si mmoja, mbuzi kadhaa, akachukua mbuzi. Faraja ila qaumi, karejea kwa watu wake, faqala ya qaumi aslimu, ya qaumi aslimu, jameni ingieni kwenye Uislamu. Kwa nini? Fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhafu alfaqa, Mtume anatoa, haogopi ufukara. Ingieni kwenye Uislamu. Ampewa yeye, aambia na wenzake, jamani ingieni kwenye Uislamu, hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam yu'ti ataa man la yakhafu alfaqa, haogopi, yani yuwapeana man la yakhafu alfaqa, asiogopa ishi fukara. Mtume alikuwa na tabia hii ya kutoa alayhi salatu wassalam, kama kwenye hadithi ambayo imetangulia. Lidhalika a'ta hadha ar-rajul al-ghanama baina al-jabalayn, na inaingia ghanam, kondoo au mbuzi, sababu wote wanatumika jina moja. Na ndio akarejea kwa watu wake akawaambia, ingieni kwenye Uislamu. Kwa Mtume Muhammad anatoa man la yakhafu alfaqa alfaqra alayhi salatu wassalam. ذكر هنا العلماء كابن القيم وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قمتم مع سعة جوده يعطي بالطيب نفس وفرحه صلى الله عليه وسلم بالإعطاء أشد من فرح الآخذ بالأخذ. Yani kwa Mtume صلى الله عليه وسلم مع سعة جوده يعطي بطيب نفس وفرحه. Yani قال ابن القيم رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مع سعة جوده يعطي بطيب نفس وفرحه. Kwa Mtume alikuwa akitoa na huku nafsi yake imefanya yani imeridhika. Leo kuna mtu aweza kaja kuomba, sema acha naondoshe ile kero hapa, chukua bana, ndogo ndogo. Wewe mkula hasara sasa, unataka mbele bwana ukero hapa, ukatoa na nafsi yako haijaridhika, umempa tu ili aondoshe ile fujo lake pale, kuja kuomba hataki kuondoka. Sasa chukua bana, kwenda kwenda kwenda, ondoka pale, unjipotezea thawabu bure. Toa na nafsi yako imefanyaje? Imeridhika, bali kuwa na furaha kwa hiyo ndio unayempa. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi salatu wassalam, anatoa nafsi yake imeridhika, na huko ana furaha kuliko furaha ya yule ambaye anayepewa. Kaida anayepewa nani? Anayepewa sio anakuwa na furaha, lakini Mtume alikuwa ana furaha zaidi kwenye kutoa kuliko yule anayepewa. Tofauti. Sisi tunaweza kukuta pengine wewe umetoa pengine kwa ridhaa, lakini utamkuta aliyepewa anafurahika zaidi kwa shida aliyokuwa nayo, leo shida yake imetatuka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anayetoa furaha yake inakuwa juu zaidi kuliko yule anayepa, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Naam, kadhalika min sifati akhlaqihi, katika sifa za tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sifatul haya. Mtume alikuwa na haya sana, alikuwa na haya za ajabu, haya sana alayhi salatu wassalam, kama fi sahihain min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu akisema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashadda hayaan min al-'adhraa fi khidriha wa kana idha kariha shay'an 'arafnahu fi wajhihi. Yani min khuluq an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-haya. Allah alimkusanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamilifu kwenye haya ambayo Mtume alikuwa nayo. Mtume alikuwa na haya, na haya ziko aina mbili, kama yakulu ulama, alhaya nau'an, haya ziko aina mbili, hayaun ghariziyun tabi'i, kuna haya maumbile, yani mtu kawaida anaona haya, Hata kwenye sehemu za watu pengine kusema siwezi bwana, yuona haya. Akiona watu washaingia mahala hawezi kuruka ruka watu waje mbele, haya inamzuia, basi anakaa pale atakapopata nafasi. Hata saa nyingine inatokea bwana, karibu tule bwana, alhamdulillah, endelee, na kumbe njaa ina inamuumiza, lakini anaona haya kwenda kushare na mwenzake kula pale, haya inamzuia. Hii ni haya maumbile, tabia ya mtu ambaye aliye nayo. Na kuna hayaun kasbiyun amali, ni haya ambayo unayoichuma, unayoitafuta ili ujipambe nayo, na hiyo haya hii ya kwanza alhayau alghariziyu tabi'i, hii inarudi kwenye quwwatu fi nafs, kwenye tabia ya nafsi ya mwanadamu. Saa nyingine nafsi ya mwanadamu maumbile yake inamziwia kufanya mambo ambayo anaona hapa atapata dhambi, ima kisheria au kidesturi na ada za watu, akaona siwezi fanya ile, au kiakili akazuilika na hilo. Na haya alkasbi ni an yastahiya alabdu min rabbih bi an yukhalifa amrahu. Kasbi ni ile mwanadamu kuona haya kwa Mola wake kukhalifu amri yake, sema siwezi kukhalifu amri ya Allah, au kufanya alilokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa haya inamzuia hili la haramu hawezi kufanya, na hili la lazima anajilazimu kufanya kwa sababu anamuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya, akijua kwamba Allah anafanyaje, anamuona. Sasa lile la wajibu ndio anafanya, akiona hili haramu kwa sababu anaacha, akiona kwa Allah ananiona kwenye hili jambo. Lakini leo mambo mengine yabadilika, tunaweza tukaona wenzetu sisi haya tusifanye mambo fulani mbele zao, lakini tukalifanya lile tukiwa faragha bila kumwonea Allah ni haya. Yastakhfuna min an-nas wala yastakhfuna min Allah, yani wanaogopa watu. Hakuna mtu ambaye ataweza kufanya jambo pengine haram mbele za watu, sema taonekana mimi mwandazimu, watu watanionaje? Anakimbia na watu. Lakini akiwa mahala peke yake anaweza kujifanyia mambo bila ya kujali kwa Allah subhanahu ananiona. Wa min dhalika hizi simu hizi, mtu anaweza kuwa chumbani kwake mwenyewe akajifungia na mlango, la yarau ahad illa Allah, hakuna anayemwona yote isipokuwa ni Allah. Lakini akaangalia, leo machafu si lazima utoke ukayatafute, yako kwenye mkono wako, ukiyataka tu agonge hapo, ingia mara fulani, taangalia. Lakini maa dhalika akaacha hii haram, akiona hapana, Allah subhanahu yattali alayhi, Allah yarani fastahya min Allah. Hii ndio haya ya kweli. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ashadda haya, alikuwa na haya sana, mpaka akasema min al-adhra. Adhra ni msichana bikra. Msichana bikra kimaumbile anakuwa na haya, yani kawaida, na sio yani ile hali na bia ya zamani. Hata baadhi ya miji iliko wasichana wakisikia kuna mwanaume ameingia nyumbani hawabaki, wanafanya wanakimbia, wanaenda kwao. Leo kwenye baadhi, kwa sababu pengine malezi yameharibika, ona msichana pengine wanaume wakaa hapo si mahram zake, tena mwanamke pengine baligha mkubwa, na asijali, ajipitisha huku huku na huku na huku. Dhahaba ish alhaya, haya zimeenda, illa man rahima Allah. Leo angalia kwenye mitandao, wanawake wengi wa Kiislamu wako kwenye TikTok. Lipi la maana ambalo analifanya akiwa tupu, kichwa wazi, pengine uso, shingo zake, nguo alizovaa, kipi anakitafuta kule? Dhahaba ish alhaya, haya zimeenda. Na pengine atakuta hata ni msichana, pengine hata kuoleka hataoleka, na pengine wazazi labda wanayajua hayo, na pengine akasema tufanye nini sasa, kuangalia tu. Na ndio kwenye malezi ya watoto wa kike Allah akawawekea wazazi ni sawadi. Yule ambaye atakamlea mtoto wake wa kike mpaka kabaliki, akawa kwenye malezi bora, aolewe aende kwa mumewe, huyu inakuwa ni sababu kwake na kinga kutoingia kwenye moto yaum al-qiyama.
Haikuwekwa zawadi hii ila kwa watoto wa kike, kwa sababu taabu ambayo ipo kwenye kuwalea watoto wa kike, mpaka upigane upambane, mpaka wale mtoto akikunyokea na akhlaki zake, hijab, mashallah, nasema alhamdulillah. Lakini leo mambo yamekuwa ndara ndara, kama walivyosema, hakueleweki. Mtoto wa kike hajali, anaweza jitokea nyumbani kwao hata bila ya hijab, au pengine amevaa buibui lenyewe likazakaza kwenye sehemu fulani, wataka nini? Hadha kulluha kuonyesha kwamba haya zimeenda, na haya zikiondoka mtu hajali kufanya maasi, kama alivyosema Mtume sallam, inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Haya maneno walioyadiriki watu hata kwenye mitume waliotangulia, jambo la haya. Yani maanake usipokuwa na haya utafanya utakalo. Hujaambiwa wewe fanya utakalo. Ukiangalia haya maneno, idha lam tastahi fasna, yani ukiwa huna haya fanya utakalo, yani utakapokosa haya utafanya analotaka, kwa sababu ona hakuna lolote litakalokuzuia. Umekosa haya kumwona Allah, wanadamu wenzako wajali, Allah subhanahu wa ta'ala wajali. Ndio Mtume ikafananishwa haya yake, bali ni zaidi haya aliyokuwa nao hata kuliko mwanamwali yule mtoto msichana ambaye hajaoleka huwa na haya, lakini Mtume alikuwa ana haya zaidi kuliko huyo mwanamke bikra. Fi khidriha, khidriha ni almawdi alladhi tasturu fihi min albayt, huwa kuna sehemu yao, rumu yao, mfano kiasi akisikia sauti ya mwanamume huyo ashakimbia kwenye rumu yake kujistiri, akae huko mpaka wale wageni waliokuja watoka na wao watoke. Wako baadhi ya sehemu yapatikana, watu sehemu yameisha kabisa, kuna baadhi alhamdulillah, lakini asilimia kadhaa kubwa imefanya imporomoka katika upande huu wa haya. Naam. Qala huna Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili asema albikru law kanat fi khalwatiha fi khidriha fadakhala alayha ahadun ghaflatun yashtaddu hayauha yahmaru wajhuha liannaha fi khidriha. Asema msichana bikra anapokuwa kwenye sehemu ya rumu yake mfano, au sehemu anapojistiri yeye, fadakhala alaiha ahadun ghafla, akiingia mtu ghafla, kwa sababu tayari amefanya yuko sehemu yake amejiachilia hapa, yashtaddu hayauha, yule mtoto wa kike ile haya yake inafanya nini? Inazidi, pengine hata uso wake unabadilika unakuwa mwekundu. Liannaha fi khidriha wal aslu fi albikri annaha shadidatu alhaya, na asli ya bikra, mtoto msichana akiwa ni bikra huwa na haya sana, na ndio hata kwenye kuposa mtoto wa kike huwa idhini yake kukubali kufanya kunyamaza. Ile haya mara nyingi inamzuia kusema nimeshakubali sawa, lakini leo subhanallah, na illa man rahim Allah, mtoto wa kike anaacha wazi wazi kabisa, bali yeye ndiye analeta yeye, wewe bwana nenda nyumbani bwana, mimi niko na wewe. Hata wazazi wakikataa, mimi niko na wewe. Na kisha kuwasema yeye ashaamua, mimi niko na wewe, shakutaenda ataozeshana tu, hata mkatae. Na ametokea mara ngapi baba mama amekataa tukuozeshe fulani, pengine visuri akhlaqi, tabia zake hazieleweki, lakini wakuozeshana wakazaa, mwisho baba na mama wamechukua wajukuu leo. Lakini sengine mzazi analoliona wewe mtoto huwezi kuliona, lakini madamu twapelekwa na msukumo wa mapenzi. Leo wengi wanaona huona ni mimi nishampenda huyu basi, lakini angalia ana khalfiyati gani huyu, angalia, soma historia yake, ako vipi, ni mume kweli astahili kwa baba wa watoto? Na yeye pia msome huyu astahili kwa mama wa watoto wangu. Lakini kuoana kwa misingi hiyo, kwa sisi tushapendana, walianza huko nyuma, pengine boyfriend girlfriend, kuanzia sekondari huko, tumekaa miaka 5, miaka 6, miaka 7, leo hawana huko ni kufeli, kwa sababu sio misingi sahihi ambao watu wanafaa kuchaguana. Pamoja kwa jambo lenye mapenzi yatakuja tu, kwa sababu ndoa inaleta mapenzi, lakini tuanza mapenzi wapi? Nje ya boma la sheria.
Ndio pale baada ya muda ile mapenzi yenyewe pia anakufa kwa haraka, hayadumu. Naam, wallahu musta'an. Lidha qala Sheikh Suleiman wafaqahu Allah, asema annaha shadidatu alhaya, kwa huyu mwanamke bikra anakuwa na haya sana, lakini fi hadha almawdi an takuna fi khidriha laysa almaqsud an takuna fi khidriha liwahdiha, yani kwa hii sehemu peke yake, wa innama almaqsud an takuna fi khidriha fayudkhal alaiha faj'atan fi ghafla, yani maksudio ni kwa huyu mwanamke akai huyu bikra yuko hiyo sehemu, kisha akaingia mtu ghafla kwenye ile sehemu ambayo yule mwanamke anayokaa ambaye bikra, ile haya yake inakuwa zaidi, hawezi kumkabili huyu. Bali hata uso saa nyingine inafanya inashindwa, inaiva wekundu, moyo wake pengine unaenda mbio, kwa sababu haya ni mambo hajazoea. Akajistiri mbio mbio. Naam, na hivi ndivyo Mtume alikuwa zaidi haya yake hata kuliko huyu, kama alivyosema fi hadha alhadith. Laalla inshallah naktasir